Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira Erik Solheim amejiuzulu baada ya ukaguzi wa nyaraka za malipo kuhusiana na matumizi yake ya pesa kwa usafiri wake binafsi. Solheim ambaye alikuwa waziri wa mazingira wa Norway amekuwa akiongoza idara ya mazingira ya Umoja wa Mataifa ya Nairobi, Kenya tangu mwaka 2016 na anashutumiwa kwa kutumia kiasi kikubwa cha pesa kwa usafiri wake. Ukaguzi wa mahasibu unaonyesha kwamba Solheim ametumia kiasi cha dola 500,000 kwa usafiri wakati Umoja wa Mataifa unakabiliwa na ukosefu wa pesa. Taarifa ya makao makuu ya ofisi hiyo Nairobi inasema Mtanzania Joyce Msuya ameteuliwa kukaimu nafasi hiyo kwa sasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kukabiliana na tishio la ongezeko la maambukizi ya Ebola huku kampeni za uchaguzi mkuu zikianza. Juhudi za kukabiliana na maambukizi yanayoendelea kusambaa mashariki mwa nchi katika mji wa Beni zimeanza tena baada ya kusitishwa kwa muda kufuatia vita vinavyotekelezwa na makundi ya waasi. Wakati huo huo, wakazi wa Beni wana wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa Desemba 23. Nchini Ufaransa, maandamano mengine yametokea kwenye kisiwa cha Reunion ambacho ni sehemu ya Ufaransa kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Maandamano yamegubikwa na ghasia kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama na kulazimu maafisa kutangaza amri ya kutotoka nje kwa wakazi katika nusu ya miji ya kisiwa hicho cha Reunion. Maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta yanajiri wakati maandamano mengine yaliyopewa jina Yellow Vest, yani koti ya manjano, yakiendelea katika maeneo ya bara ya Ufaransa kupinga sera ya Rais Emmanuel Macron ya kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na matumizi ya mafuta ya dizeli. Kiongozi wa siasa za upinzani nchini Zambia, Hakainde Hichilema, ambaye ni kiongozi wa chama cha Muungano kwa ajili ya Maendeleo ya Kitaifa, amefikishwa katika kituo cha polisi na kuhojiwa kuhusiana na madai ya kuchochea mashambulizi dhidi ya raia wa China wanaoishi Zambia. Charity Katanga, ambaye alishindwa na Edgar Lungu katika uchaguzi mkuu mwaka 2016, amehojiwa na polisi baada ya kutoa madai kwamba serikali ilikuwa imewauzia wawekezaji kutoka China kampuni ya kutengeneza mbao, madai yaliyochochea maandamano makubwa katika mji wa pili kwa ukubwa wa Zambia, Kitwe. Nchini Ufilipino, maandamano yamefanyika nje ya ubalozi wa China mjini Manila kwa siku ya pili mfululizo kupinga ziara ya rais wa China Xi Jinping nchini humo. Xi Jinping anafanya ziara ya siku mbili wakati raia wa Ufilipino wana hasira na hatua ya hivi karibuni ya Beijing kudai umiliki wa bahari ya South China licha ya uamuzi wa mahakama maalum mwaka 2016 kwamba madai ya China kumiliki bahari hiyo hayana msingi. Jinping yupo Manila kwa mkutano na Rais Rodrigo Duterte anayetafuta mikataba ya kibiashara ya mabilioni ya dola kutoka China. Na kamati ya maandalizi ya michuano ya soka kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022 imetoa picha na video zinazoonyesha hatua zilizopigwa katika ujenzi wa viwanja kadhaa vitakavyotumika kwa michuano hiyo. Ikiwa imesalia miaka 4 kabla ya michuano, maafisa wanasema kazi ya ujenzi imepiga hatua zinazoridhisha.